Nani? Daudi Yanga.
Ndio.
Mambo vipi?
Mambo kama kawaida.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Msimu huu mzima katika mashindano yote mmeweza kufungua mechi moja tu kule Kombe la Mapinduzi ambayo mlifungwa na Azam tena kwa penati. Unajisikiaje?
Kwanza mimi nimefurahi kwamba Yanga kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la FA. Hilo ndo kubwa zaidi. Kwamba na tushasema kabisa kwamba msimu Yanga tufungiki, na niwaambie tu safari hii tunakwenda kuleta kombe la klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza hapa Tanzania.
Kwa mara ya kwanza leo mmeruhusu magoli mengi, magoli matatu.
Ndio.
Unajisikiaje?
Unajua Coast nao walijipanga vizuri. Kwa kuwa walijipanga vizuri na sisi tukawa tunaangalia jinsi wanavyocheza. Mwisho wa siku sisi tukawa tunajua wapi tutawashika, mwisho wa siku tumekuja kufanikiwa.
Daudi, mlitegemea Coast kuwa atakuja na kiwango kama hiki walichokuja nacho?
Mimi nilitegemea kwa sababu kwanza Yanga tulikuwa kwenye wachezaji walikuwa kwenye kusherehekea ubingwa na sisi mashabiki tulikuwa kwenye kusherehekea ubingwa. Wenzetu walikuwa wanajipanga toka muda mrefu sana. Kwa hiyo hilo ndo kubwa sana limeathiri katika kuruhusu si magoli mengi na kuja kuchelewa kupata ushindi hadi tunakwenda dakika ya 120 na tunakwenda hatua ya matuta. Hilo ndo kubwa, lakini yote kwa yote Yanga ifungike, wenyewe mmeona. Tuleteni Liverpool hapa. Tuleteni Manchester United, tuleteni Chelsea hapa, tunawafunga sisi ndo Yanga. Na tushawaambia safari tunaleta kombe la klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza tunaleta hapa Tanzania.
Jeuri mnaitoa wapi?
Jeuri naitoa wenyewe mmeona Yanga hatujafungwa mchezo wote tangia ligi inakwenda inaanza mpaka inaisha. Kombe la FA linaanza mpaka linaisha. Kote tumechukua. Na vile vile watu wanasahau kusema kuna rekodi moja waandishi wachambuzi wanashindwa kupazungumzia sana. Yanga vile vile hatujaruhusu mpinzani wetu ambaye aliyekuwa bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania hata kwa sekunde moja. Yanga tumeweka rekodi hiyo. Wachambuzi na shangaa hawataki kulizungumzia hilo, wamekaa kimya. Hebu tunaomba nao waliseme hilo. Naamini kupitia kamera hizi watasema hilo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.